Ulikuwa mkubwa, ilibidi tukubali kweli. Shehe pale akachukua mambo yake pale, Kurani, peni nyekundu na karatasi, akatuandikia andikia pale, akamgea kila mtu kikaratasi chake, ila akasemaje, mtapata mitihani mingi na mitihani migumu, lakini Sauzi mtafika. Tukasema sawa mzee, tutashukuru kama tutafika Sauzi na wewe tutakukumbuka. Akasema haya, inshallah mimi nakupeni hizi karatasi mzihifadhi, lakini hizi karatasi zina masharti yake. First, mnapokuwa mnatembea njiani, mkiwa kwamba nyinyi kama mnataka kuvuta bange, hizi karatasi zifikieni chini, zisiwe katika mili yenu, yani ina maana msiziweke mifukoni wakati mnavuta bange. Alafu vile vile pili, kama mnataka kunywa pombe, hizi karatasi msiwe katika miili yenu, msiziweke katika mifuko, inatakiwa mzifukie chini, mkimaliza ndo mzifukue. Alafu tatu, vile vile mkikutana na wanawake, labda mnataka kutembea na wanawake, hizi karatasi vile vile zisiwe katika miili yenu, maana ile ni Kurani. Ukweli tuliheshimu, maana ni Kurani. Ikabidi zile karatasi kweli, lakini sasa tukawa ile mambo yale ya kuvuta bange na nini kila kitu, yani ilikuwa ni Mungu tu anatulinda. Bange tukopo kwanza, tukaona bange kwanza tuachane nazo, pombe tuachane nayo, alafu ukiangalia yani na tulikuwa sio walevi kusema kweli kwa wakati ule. Lakini hata hivyo okay, yule mwenzangu Jose kweli alikuwa avuti, ila mimi kwa kipindi kile nilikuwa navuta bange. Ila sasa angalia kilichotokea. Kilichotokea ni kwamba tulipanda kwanza lori la kwanza, ambapo baada ya kutoka pale kwa yule Saidi, sasa tulipopanda lori la kwanza tumemwaga Saidi. Lile lori lituchukua kutoka Mocímboa hadi sehemu moja inaitwa, hebu ngoja nikumbuke ile sehemu, kutoka Mocímboa hadi sehemu moja inaitwa Awasi. Tulivyofika pale Awasi, ile lori tu.